Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Ni matumaini yangu umeamka salama kabisa na unajiandaa kwenda kuanza shughuli zako za kila siku. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya uwepo wako uliotufunika mahali hapa na uliyemfunika anayenishikia na kunisikiliza na kunitazama katika kipindi hiki. Ninaomba rehema na neema zako zimfunike na ibada hii ikae na matunda katika ulimwengu wa roho, kadhihirike ndani ya mtazamaji huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Tuko katika mfululizo wetu wa maombi yenye majibu, na leo moja kwa moja tunaenda kwenye kipengele kingine kinachoitwa omba kwa mapenzi ya Mungu. Omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ya Mungu. Haleluya. Tunaposema omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunamaanisha kitu gani? Sisi tuna shida zetu, na mara nyingi sana watu tunatamani Mungu apite kwenye shida zetu. Tuna uhitaji wetu, tunatamani Mungu apite kwenye uhitaji wetu. Hata mimi natamani Mungu apite kwenye uhitaji wangu. Hata wewe unatamani Mungu apite kwenye uhitaji wako. Hata mtu mwingine akiwa anaomba anatamani Mungu aende kwenye vile vitu ambavyo anavitaka, alafu Mungu apite pale aachilie majibu. Na hilo ndio mtu yoyote yule atakwambia Mungu natamani unipe mume. Yaani anatamani, kama anatamani mume mrefu, Mungu nipe mrefu. Lakini tunajiuliza ni nini mapenzi ya Mungu juu ya wewe na unachokiomba? Unaomba nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Akasema hivi, tukisoma katika kitabu cha Yohana, Mathayo sura ile ya 6 na mstari ule wa 10, tuanzie ule wa 9. Anasema hivi, basi ninyi salini hivi. Anawaelekeza namna ya kuomba. Anasema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hapo sasa ndio ambapo mimi leo nipo. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yatimizwe hapa duniani lakini kama huko mbinguni. Nini maana yake? Ya kwamba kile kitakachoenda kutimizwa hapa kiwe sawa sawa na kile ambacho Mungu alikiplani kabla ya misingi ya dunia kuwako, ambacho kiko mbinguni. Kwamba mimi nataka kitu fulani, yes unakitaka, lakini mbingu ilishaachilia majibu. Biblia inasema yeye ni Mungu ajuaye mwisho kabla ya mwanzo. Kabla hujaomba Mungu alishajua, alijua uhitaji wako. Kabla hujaumbwa Mungu alijua kwamba tarehe ya leo utakuwa na shida 1, 2, 3, na tayari suluhisho lilishaandaliwa. Kwa hiyo Mungu analo kusudi, anasema anatuwazia yaliyo mema. Anasema tazama, najua nawazia yaliyo mema kuwapa nyinyi tumaini siku za mwisho. Akasema najua jinsi ninavyowaza juu yenu, nawazia yaliyo mema sana. Na ujua mpango wangu kwako, na ujua mpango wangu kwako ni mwema sana. Ule mpango uko recorded, umetengenezwa, upo pale. Na ndio maana Yesu akawa anawafundisha, anasema ombeni hivi kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile ambavyo mpango wako ulikuwa juu ya kile kitu, ndio mapenzi yako yatimizwe. Sasa unakuta kuna mtu anakuja analeta maombi mbele za Bwana, lakini hajaachilia nafasi ya kumtaka Bwana mapenzi yake yatimie. Na ndio maana unakosa majibu ya maombi yako, kwa sababu Mungu hawezi kama anakuwazia yaliyo mema. Ukisoma katika ile ni Yeremia 29:11 nadhani, anasema tazama, najua mawazo nayo kuwazia ni mawazo mema ya kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Kama Mungu anajua mawazo yake, mawazo anayokuwazia ni mema, wewe unaomba kitu unataka Bwana apite kwenye mawazo yako, apite kwenye akili zako, halafu nataka Mungu afix kile kitu kama wewe unavyotaka. Ni ukweli, hata mimi ninavyoomba nasema Mungu kutana na haja ya moyo wangu, lakini haja ya moyo wako je, ni mapenzi ya Mungu? Unakuta mtu yuko na mchumba wake anamsumbua, ni vurugu kila siku, ni vurugu kila siku. Akitoka hapa amemkamata na mume huyu, amemkamata na mke huyu, ama Lakini anang'ang'ana. Ni ukweli kabisa, na nitaenda kufundisha huko maombi ambayo unatakiwa umng'ang'anie Mungu. Lakini je, unamng'ang'ania ndani ya mapenzi yake ama nje ya mapenzi yake? Kwa sababu lazima uache gap la kusema Mungu, mimi nahitaji hiki kama mwanadamu, ninatamani hiki, lakini katika yote ninayoyatamani mapenzi yako yatimie. Katika yale ninayotaka mimi, mapenzi yako namba moja. Hisia ninayotaka mimi, ninachopenda mimi kiwe namba mbili. Lakini namba 1, kwamba Mungu, naomba namba moja yawe ni mapenzi yako. Yawe ni mapenzi yako. Namba mbili yawe ni kile kitu ninachokipenda, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu. Sawa? Kwa hiyo sasa Mungu, ninaomba fanya mchanganyiko mzuri hapa. Chukua haja ya moyo wangu iliyo katika mapenzi yako nijibu, iliyo nje ya mapenzi yako piga X, hata kama moyo wangu unapenda. Ukiomba namna hiyo lazima utapata majibu, kwamba ndio Mungu, najua huyu mtu mimi nampenda, natamani aje kuwa mke wangu, lakini Mungu mimi ninampenda kama mwanadamu, lakini naomba cha kwanza iwe ni mapenzi yako, halafu cha pili kutana na haja ya moyo wangu. Kama haja ya moyo wangu ni mapenzi yako, jibu. Kama sio mapenzi yako, piga X. Lazima ujibiwe. Sasa mtu anakuja anasema, Mungu, mimi huyu mwanaume kama hata nioa huyu basi bora nisiolewe tena, hata kufa nife. Hey, tunarudi, unatamka, unakiri nini? Tunarudi huku namba 8, unakiri nini? Unaongea nini? Kwa sababu gani unaongea? Unamtaka Mungu aje ajibu, lakini mwisho wa siku unakuta uking'ang'ana sana, unatengeneza njia zako, unajifix pale. Kuna mtu mmoja akawa anasema, nimejaribu yote baba, huyu mwanaume nimemnunulia hadi nguo, kila siku nampa mashati mapya. Na sikiliza, kumpa mashati mapya sio kigezo cha kuja kuwa mume wako. Cha kwanza, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni mume wako katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wengine unawang'ang'ania, lakini ni waume za watu, japo hajaoa, lakini katika ulimwengu wa roho ni mume wa mtu. Wewe unang'ang'ana, wa kwako yupo sehemu, tena ni bora kuliko huyo, kwa sababu yule wa kwako ni bora. Sasa mapenzi ya Mungu yatimie, ndipo hapo utakapokutana na haja ya moyo wako, kwamba unatamani Mungu akutane na haja ya moyo wako, unatamani Mungu akujibu maombi yako, lakini tanguliza kwanza mapenzi ya Mungu kwanza. Unaweza ukalia leo ukacheka maisha yako yote, ukalia miezi miwili, ukacheka miaka 60 iliyobakia ya wewe kuishi, au 70 iliyobakia wewe kuishi, au 80 ya wewe, unacheka tu huko Kakongo, unacheka tu, mnakimbizana tu huko, furaha, amani, ushindi vimetawala. Lakini leo utasema, Mungu, mimi usiponipa huu hata kufa bora nife na sitaki kuolewa tena. Ndio watu walipojiingiza kwenye vifungo. Takuja kufundisha siri za vifungo ya maisha ya rohoni na vifungo vya kipepo. Unakuta mtu amejiingiza kwenye vifungo kwa maneno ya kinywa chake tu. Kwa sababu gani? Alikuwa hataki mapenzi ya Mungu, yaani yeye anataka analolitaka yeye. Mungu, mimi usiponipa hiki hiki, nini mpango wa Bwana dhidi ya maisha yako? Mwambie Mungu, ninaomba unipe gari, lakini kabla ya kunipa gari, mapenzi yako yatimizwe. Ukipata hilo gari ujue ni salama. Ukiforce utapata gari leo, kesho umepata ajali umekufa. Yaani gari hata hujaweka plate number lishakuua. Kwa sababu gani? Una force kuomba lakini bado hujayatanguliza mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na ndio maana kuna vitu vingine watu wanadhaniaga vimekuja, kumbe shetani ameviachilia. Mungu sio mpango wake. Adui anasema chukua. Alafu akikupa ukipokea anakuua nacho. Unaanza kulia. Lakini kiukweli Mungu anatakiwa cha kwanza. Yesu mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, akasema sikilizeni ninyi, ombeni mapenzi ya Mungu yatimie. Sawa sawa? Ndio. Ombeni mapenzi ya Mungu kwanza. Sawa sawa wanafunzi? Ndio. Yesu hakuwa mjinga kuwafundisha hivyo.
Alijua mwanadamu ana mapenzi yake, Mungu naye ana mapenzi yake. Yaliyo bora ni mapenzi ya Mungu, kilicho bora ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwanza utimie, halafu mpango wangu ufuatie. Mapenzi ya Mungu kwanza yaanze, halafu mapenzi na haja ya moyo wangu Bwana ifuatie. Chukua haja ya moyo wangu, pachika kwenye mapenzi yako. Itakayofiti kwenye mapenzi yako nipe, ambayo haitafiti tupa. Hata kama ninaipenda tupa. Ndipo hao watu walioomba hivi walikujaga kuachwa katika mazingira ya ajabu na wanaume ambao waliwapenda, wakalia, lakini wakasema Bwana, katika hili mapenzi yako yatimie. Ndani ya miezi miwili mitatu minne wamesahau. Bwana sasa ndo anamleta mme wake sasa. Hapo anamwambia Mungu, ndio watu wanaishia kuongea maneno mawili tu, hakika wewe ni Mungu. Amemaliza. Yaani anasema wewe utabaki kuwa Mungu. Kwa sababu gani? Aliumizwa na mtu, akalia, akatamani yule mtu aje, akapotea, akasema Mungu hivi kweli, Mungu hivi kweli. Sasa mtu kama haelewi, anasema Mungu hivi kweli wewe upo, kweli wewe upo, wewe kweli upo wewe. Acha maswali ambayo hayajabeba utukufu wa Bwana. Mungu yupo, atabaki kuwa yupo. Hata asipokupa unachokitaka, yeye ni Mungu na habadiliki. Jina lake litabaki kuwa vile vile na atabaki kuwa Mungu mwenye enzi na mwenye mamlaka, ni Alfa na Omega. Akujibu asikujibu, Mungu cha msingi omba mapenzi ya Mungu yatimie, mapenzi yangu yafe. Leo hii nataka tuwe na maombi ya namna hii. Baba, mapenzi yangu yafe, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yangu yafe, mapenzi yako yatimizwe. Mimi ninaona leo, wewe unaona umilele. Mimi ninaona la leo, wewe unaona la kesho. Yamkini linaloniumiza leo, ambalo linalolitamani leo litaniumiza maisha yangu yote, lakini lile ambalo silioni leo ndilo lililobeba furaha yangu. Wewe ni Mungu na mimi ni mwanadamu. Mapenzi yako Bwana yatimie, mapenzi yangu yafe. Na kuhakikishia utaona vitu vingine vinaparanganyika. Kuna marafiki watakukimbia, kuna watu wataachana na wewe, lakini kumbe Mungu anapangua, anapangua. Alafu baada hapo anakuletea sasa watu waliozibeba baraka zako, watu waliobeba utajiri wako, watu waliobeba mawazo ya kimungu. Atakuletea mme bora, atakuletea mke bora. Mapenzi ya Mungu kwanza yatimie. Nitakapoingia kwenye somo la ndoa, series ya ndoa, kwa wale watu ambao bado hawajaoa wala kuolewa, usiikose hiyo series, kwa sababu nitaanzia huko kabla ya kuingia kwa wale wetu ambao tayari wameoa. Lakini hili somo litawahusu sana. Kuna kipengele fulani kwenye somo la ndoa huwa nafundisha hii kitu. Mtu akishampata, akisha fall in love na mtu, amekolea kwenye mapenzi, hata akisema huyo jamaa anaenda kukuua kesho, sasa wacha niue leo, nitakuwa naye kesho, akiniua poa tu. We sikia, hakuna cha poa tu, utakusha kufa. Yupo mtu mwingine ambaye Mungu alimuweka kwako, ambaye ukitaka mapenzi ya Mungu yatimie, atakufukuzia tu hivi brother man, atakuletea wa kwako, ambaye yeye ukimwangalia hivi, yani anapita unasema da, huyu Mungu ajabu huyu, kwa sababu amekuletea mtu ambaye ni saizi yako na ni halali yako na ndio mume wako, ndio ubavu wako. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yatimie, mapenzi yetu yafe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya somo la leo. Ninaomba Mungu uliye hai, mapenzi yetu yafe, hata kama tunavipenda vitu lakini sio mapenzi yako, naomba viondoke, lakini yale yaliyo mapenzi yako yakasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa uaminifu wako, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hata katika hili utabaki kuwa mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Uwe na siku njema yenye furaha na amani na ushindi. Mungu akubariki sana. Amen.